Yes, bwana, kwenye house party ya Mondi na Jux, Juma amefika, inakuwaje?
Safi.
Umechelewa sana.
Bwana wewe, unajua tena nimeanza kwa anko, ndio nimekuja huku si nyumbani. Kwa hiyo nimeenda kutoa lawama kidogo kwa anko.
So siku ilikuwa busy sana leo.
Yaani leo ilikuwa siku ndefu sana.
Hebu tuambie ambacho kimejiri kwa Paula, anko wako.
Mengi mazuri, tumefurahi. Ametimiza miaka 21 sasa hivi. Alikuwa na mpenzi wake Mario, tumeenjoy.
Kuchukua yachi ni gharama kubwa sana. Hebu tuambie nani ambaye amesimamia mzigo mzima kwenye masuala ya shughuli nzima ya Pau leo?
Mario, boti mbili.
Ni ishara kwamba kijana yuko vizuri.
Yuko vizuri Mario, alhamdulillah.
Sawa, tuzungumzie party yetu leo hapa. Naona watu ni kibao, Jux, Mondi, mastaa kibao. So far hiki ambacho kinafanyika hapa, lakini pia kwa upande wa Mondi kufanya part kama hii, kwako unaisemaje hii?
Ni kitu kikubwa kwa promotion, kwa music. Unajua muziki sasa hivi umekuwa na ushindani. Kwa hiyo kila mtu ana target yake, ana strategy zake za matangazo. Nasibu, Jux ni watu ambao wana vibe muda wote. Wanapenda ile amsha popo, hawapendi kulala, wanapenda watu wafurahi, wa enjoy. Kwa hiyo kwa Nasibu ukisema kuhusu party, anaweza kuambia wiki nzima party. Kwa hiyo vitu vya kawaida kwake. Ni moja ya kupromote nyimbo zake.
Wakati naangalia angalia pale sijamuona Zuchu
Zuchu sijajua, lakini Zuchu sijajua, Zuchu sio mtokaji wa hivyo. Hapendi kutoka toka ovyo.
au kanuna Mondi alivyosema kwamba masuala kuoa wake wanne nini,
Yule shekha yule kafundwa, mtoto wa Kizanzibari, anajua miuko ya bwana. Bwana atatoka, atazurura, atarudi, yeye ndio mwenye nyumba shekhe. Kwa hiyo hawezi hawa wenye UTI wakamzuzua mama mwenye nyumba. Hawa atabaki tu UTI UTI.
lakini kuna wivu.
Wivu kwa binadamu umeumbwa. Umeelewa vizuri, wivu upo, lakini mwisho wa siku ukiuendekeza unakupeleka sipo. Lakini ukiona okay, hapa nimeumia kidogo, ninywe maji, nishushe, ushuke, maisha mengine yanaenda.
Sawa, tuje kwenye burudani kwa sababu ukiangalia mwezi huu bwana, tangu Mondi alivyosema anaachia ngoma back to back na atakaa juu mpaka Januari, ngoma zinatoka nyingi sana. Juma, unazungumziaje hili?
Tena niwaambie tu kwa kuwajazilizia nyama, ndio safari imeanza. Alafu ninachoshukuru hapa katikati wasanii walipoa sana. Walipoa, walikuwa watui nyimbo hapo tu wamelala, wamerelax, kwa sababu Nasibu alikuwa ananili mambo yake ya production huko, mambo ya media. Sasa Nasibu kasema jamani, mwezi wa 7 ni wa kwangu. Hapa tukutane mpaka Januari. Kila msanii sasa hivi anatafuta draw yake iko wapi? Zile nanili alizozificha. Kwa hiyo ina maana booster yao kubwa ni Diamonds. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wenye akili watajua kitu gani cha kufanya. Yaani safari hii huyu bwana hana huruma. Ana magoma bwana ya kimataifa bwana. Huyu bwana ana majimbo na kina Wizkid. Ana jimbo hizi supplies nakupa bobu. Ana majimbo na kina Burna Boy. Ana majimbo huko na watu wa Ulaya. She wakina Wizkid bado hajaachia, hajafumua. Kama hivyo unajua ana Kofi. She huyu atanii. Huyu atanii. Alikuwa anaweka kwanza biashara yake sawa, kajipata, sasa amerudi kwenye muziki.
Watu wanasema kwamba aliachia shoe, my baby shoe, alafu sasa tunaona nguvu nyingi ametia kwenye Enjoy. Wanasema kwamba pengine labda shoe na my baby kama vile zimeanza kwenda slow, kwa hiyo kaamua kutia nguvu kwenye ngoma ya Jux.
Ndio, kwa sababu sasa hivi tunajua kuna watu wanataka ushindani.
Kina nani hao?
Mimi siwajui. Wameleta ushindani kidogo. Kwa hiyo na yeye akasema sasa ngoja nije kuushindani. Acha niende na mwamba huyo hapa. Juma Jux.
Wewe Juma umesikiliza Sumu?
Sijasikiliza kwa kweli, sijasikiliza.
Sumu ya Alikiba na Mario.
Kwa hiyo nyimbo ya nani?
Nyimbo ya Alikiba kampa collab Mario.
Sijasikiliza. Ingekuwa Mario ningesikiliza.
Hata pengine kwenye pita pita huko njiani hujaisikia.
Wewe unaisikiliza hit song unazisikia, tunapita huku wote tunasikia nyimbo ya Jux. Jux, mambo ya su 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 tunasikia. Unasikia ashe wangu. Hebu sema ukweli, wewe umesikia mara mwisho sanga?
Nimesikia mbona Juma.
Wewe nyimbo yenyewe inaitwa Sumu ya Kuua Binadamu kweli jamani. Hebu acha hizo mambo. Umesikia wapi ndugu mwandishi?
Inapigwa. So ina maana Sumu sio hit.
Sio hit song. Ni nyimbo ya kusikiliza tu kujifariji. Sio hit song. White song nazijua. Wewe shu shu international wewe. Nyimbo hatari ile wewe.
Mondi anasema kwamba ameposti Insta story akasema kwamba Hii Enjoy imetoka audio tu. Haina interviews, umeona eh? Wala haina manio, wanasema mapati mfululu.
Haina mapati pati.
Wanasema kwamba kama vile Mondi amempa dongo Alikiba. Wewe unaizungumziaje hii?
Mziki kama siasa, utajui jina. Ukisema yala ni wewe. Tunaangalia show imetoka haina makelele. Haikuwa na makelele. Ndio kwanza leo Nasibu, unajua Nasibu mtu hata yeye yenyewe kafanya kwa sababu amemiss hivi vitu. Sio mambo yake. Angeacha tu iende kwa sababu nyimbo ni ya Jux. Sio ya kwake. Kwa hiyo angemwachia tu Jux. Kwa hiyo hapa anamsaidia kwa sababu Jux mwanae, Jux mwanafamilia. Kwa hiyo anampa support Jux kama mshikaji wake. Sio mambo yake. Baada ya hapo umsikii tena anaandaa kitu chochote, anaendelea na magoma yake kama kawaida.
Wanasema ndio ushindani ambao unaendelea.
Wao wameona ushindani, lakini yeye anafanya kuenjoy.
Ameamua kukomesha.
Umeona tofauti? Wao wanashindana, yeye ana enjoy.
Kaandika akasema kwamba hii ngoma haina mapati mfululu.
Ndio haina mapati wale kule sio wamemaliza nilio mapati mara huku mara huku vulumai, wameenda mpaka mawavuvi mara wapi. Jamani, wewe tumwachie Mungu tu.
Alikiba amejibu na yeye kupitia Twitter akasema bwana mdogo Quavo, kamuita.
Kwanza tunashukuru kwa jina la Quavo. Kwa hivyo unamjua international yule bobu. Alafu anafanana na Simba. Yaani hiyo ndio raha yake.
Kwa mnashukuru.
Uzuri katambua, alafu katupa jina sahihi linaendana na msanii wetu. Hapo I love you Alikiba.
Juma, unapoona hii ushindani kati ya Alikiba na Diamond, kwako wewe unazungumziaje?
Mimi napenda, unajua wanatukumbusha enzi hizo, Ali alipoa sana. Yaani hivi ndio tunapenda sasa. Yaani ukisema hawawezi kutoka kwenye leli, ni Simba na Yanga wale. Kwa hiyo inabakigi hivyo. Wale ndio wenye bongo flavor. Hivi ndio tunavyotaka. Hakuna mtu kupoa. Simba asipoe, Kiba asipoe. Wote hivi hivi ndio tunataka. Ili mradi tu wasikiuke maadili ya nchi. Wasiumizane. Washindane, waingize pesa. Safi.
Yaani kuna noga.
Kuna noga sana, hakuna kuoneana huruma. Wasitukanane yani wazazi, wasitukaniane nini. Yaani vita yao hiyo ya kibiashara inapendeza zaidi.
Sawa, sasa Juma, nikuulize kitu kimoja. Leo umeenda kwenye party ya Paula. Kuna story kwamba Paula ni mjamzito na Marioo pia kama vile amegusia gusia. Sasa wewe anko wako unamuona, mnazungumza kila siku, tuambie kuna ukweli kiasi gani kuhusu issue ya ujauzito wa Paula na Marioo?
Paula mimba inamsumbua sana. Amekuwa na kisirani, inamsumbua leo ameshindwa kula, anatapika.
Kweli?
Unajua mimba changa inapokuwa. Wewe si umepata mtoto juzi? Muulize mke wako mimba changa. Umemuona, sio nimuulize, umemuona mke wako mimba changa inapokuwa?
Kwa sio mchezo.
Sio mchezo, ndio anayopitia Marioo. Marioo anakoma yule. Anakoma. Mpaka namuonea huruma. Alafu ndo ni mtoto wake wa kwanza akijaliwa. Kwa hiyo ina maana ana ile experience, kwa hiyo anatakiwa akae sana muda mwingi aangaliwe.
Sio mchezo kumbe.
Marioo karusha mashuti ya mbali.
Unafikiri Marioo amemweza vipi Paula mpaka Pau amekubali kumzalia Marioo?
Labda kwa sababu unajua damu, wameendana, wamependana. Kwa hiyo inatokeaga tu kama mtu sio nyota yako hauwezi kudumu naye. Kwa hiyo wameendana.
Mama anasemaje Kajala?
Yuko poa na amefurahi, amebariki penzi lao.
Pata mjukuu.
Amefurahi sana. Ama mzazi asiyefurahi mwanae anapofanya kitu kizuri. Mtoto ni baraka. Kwa hiyo mzazi anapoona vitu kama hivyo, sasa hivi amesisitiza kwenye ndoa. Uzuri Paula ameshapelekwa kwa wazazi wa Marioo, ameenda kutambulishwa ile siku ya Eid juzi official. Sasa hivi anajua wakwe zake, kwa hiyo na Marioo anajua upande wa kina Paula. Kwa hiyo kinachofuata tuombe Mungu hapa katikati isitokee ibilisi yote.
Juma, shida yako wewe na Faima iko wapi?
Hatari, usikia hit song hiyo. Ona chips hizo.
Shida yako wewe na Faima iko wapi?
Ndio nani?
Faima mpenzi wa Rayvanny.
Anashirika nini?
Umjui Faima Juma?
Hapana.
Mke wa Rayvanny.
Rayvanny ana mke?
Mpenzi wake, mchumba wake kama mkewe. Wana mtoto Jaydan.
Mimi unajua kichwa changu kinapoteza kumbukumbu sana. Nisamee lakini simfahamu.
Juma, umemsahau Faima?
Simfahamu maskini.
Muogope Allah Juma.
Na namheshimu sana.
Muogope Allah. Faivani.
Jina jingine?
Faima ambaye juzi kati hapa na Paula kwa wanasumbuana.
Hivyo unamuona Paula unavyomwangalia, mwangalie juu mpaka chini. Paula ni wa kushindana na mtu.
Walishambuliana mitandaoni lakini
Simfahamu. Anaigiza.
Ile kesi ambayo Rayvanny kaonekana kwenye show ya kina Paula, Faima kaandika kwamba kwa nini mume wake wanamuonyesha wanasumbuana.
Faima.
Juma kuna kesho Juma.
Sasa ndio najaribu kurudisha memory nyuma.
Mpenzi wa Rayvanny.
Simkumbuki. Nisamee ndugu mwandishi.
Juma kweli?
Labda sijui nimelewa. Labda kesho naweza nikamkumbuka, simkumbuki. Faima.
Mjui kabisa Faima.
Anafanya nini? Msanii.
Fanya biashara kwanza, ana biashara yake pale Mbezi Beach pale duka lake nini.
Anajihusisha na kichwa changu kinapoteza memory sana. Kinapoteza memory sana.
Na kweli Juma leo anasema Faima mjui, sawa. Sasa moja kati ya jambo ambalo ningependa pia kukuuliza Juma, kwenye birthday ya Mama Dangote, kwanza before birthday watu walikuwa wanasema kuna shida kwenye ndoa ya Uncle Shamte na Mama Dangote. Nilikuwa naisikia hiyo mtandaoni. Ikaja kwenye birthday Uncle akumposti Mama Dangote. Ilichukua muda kama siku mbili tatu hivi ndio akaja akamposti. Hebu tuambie kuna ukweli kiasi gani, kwa sababu wengine wakaenda mbele wakasema kwamba mama yuko na Kofi, kwamba Kofi kamtoa Uncle Shamte. Hebu tuweke sawa bwana, kuna nini huko kwamba
Kwanza mimi sipendi kuongeleaga wazazi kwa sababu mimi kila mtu, kila mwenye mzazi mimi kwangu ni mamangu au babangu. Moja. Alafu pili, Kofi alikuja Nasibu alikuwa bize kushuti hizi biashara zake. Aliyemfuata airport alikuwa Babu Tale na mama. Kwa hiyo mama ni Nasibu ni mwanae. Kwa hiyo kumsimamia kazi zake ni jambo la kawaida. Kumfuata mtu airport, hata mimi naweza kaambia Juma mfuate msanii fulani airport, mpeleke hotelini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Hilo moja. Alafu pili, mama na anko hawajagombana. Hawajagombana. Na hata kama wamegombana, vikombe mezani, kabatini vinagombana, itakuwa wao. Wewe hujagombana mkeo? Vitu vya kawaida. Juzi tumefanya birthday ya mama Mbezi Beach. Aliyefanya birthday ni Uncle Shamte.
kumbe ni uncle.
Kila kitu kaandaa, ka arrange Uncle Shamte, sisi tulikuwa wana kamati tu. Sasa kagombana nini ya Arabi? Kwa hiyo mitandaoni, nikwambia sisi wa Mbeya tupo hivi. Tukikosaga vitu vya kuongea, tunaikaga gepu, tunatungaga story, maisha yaende. Nia na dhumuni tunajua tunachokitafuta ni nini. Basi kwa hiyo usifuatishe sana mitandaoni.
Umeliona renji la Hamisa? Juma, kidogo kuhusu renji la Hamisa, komenti yako kuhusu renji la Hamisa Mobetto.
Ipi? Ipi?
Hamisa ana gari renji.
Aina gani? Sawa, si kama ile ya kwangu.
Umeliona
Si kama ile ya kwangu. Lile ya kwangu jeupe nalijua.
la Hamisa?
Nalijua.
Vipi, unamuonaje bibie kwenye?
Si kama la kwangu. Nampa hongera. Maana mimi na yeye sisi tunafanana. Mimi yeye Kajala, Akiniwoya.
Kwa hiyo hongera zake.
Nimempa hongera zake.
Basi poa Juma.
Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.